Tunaanza taarifa hizi kwa hotuba ya rais katika kilele cha sherehe za sikukuu ya Madaraka mjini Nakuru kwamba ilidhihirika kuwa kile kimetajwa kuwa mkutano wa Ikulu kati ya viongozi wa CORD na Rais Kenyatta haukuzaa matunda. Leo wakuu wa serikali wamerejelea msimamo wao kwamba masuala yenye umuhimu wa taifa ni ya umma na wala sio ya mtu binafsi. Aidha, wamesema shinikizo za kutaka kuibandua Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka lazima zifuate kanuni za katiba. Victor Ogale na maelezo kamili.
Uwanja wa michezo wa Afraha utaingia katika vitabu vya kumbukumbu kuwa wa kwanza kuandaa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka, hasa kuwa kilele cha sherehe kimekuwa kikiandaliwa jijini Nairobi kwa muda wa nusu karne. Licha ya kuwa sherehe ya kitaifa, siasa hazikukosa kujitokeza vinywani mwa viongozi wa taifa, swala kuu likiwa siasa za mgawanyiko, kidole kikielekezewa wapinzani.
Passion without control is a fire that can destroy the house we have so painstakingly built over these last 53 years. This passion must be tempered with moderation and wisdom.
Kinachobainika ni kuwa mazungumzo ambayo yalitarajiwa baina ya wakuu wa CORD na rais katika Ikulu huenda hayakuzaa matunda. Naibu Rais William Ruto alifutilia mbali uwezekano wa mashauriano yote.
I now wonder why we want to transact the business of Kenya either over a tete-a-tete, over a cup of tea, or in street engagements clouded by clouds of tear gas. Why do we want to move that direction? What happened to the progressive constitution that we passed that is supposed to manage the affairs of our country?
Rais Kenyatta aliwahimiza wana CORD kutuliza boli, kudumisha uzalendo na kukoma kila wakati kupinga miradi au masuala ya serikali.
If you say you have a problem with the IEBC, you have a problem with the judiciary, you have a problem with parliament, what are your credentials insofar as the rule of law and constitutionalism is concerned? What then do you believe in?
Tutashindana ndio, lakini Kenya tutakuwa na amani. Lakini tukiwa watu ambao watakuwa wakulazimisha wengine, jameni, tutajiletea taabu katika nchi yetu.
Maadhimisho ya sikukuu ya Mashujaa yataandaliwa katika kaunti ya Machakos.
Katika historia ya nchi ya Kenya, hii ndio mara ya kwanza maadhimisho ya Madaraka yametolewa nje ya jiji kuu la Kenya, Nairobi. Maadhimisho ambayo yalishuhudia mbwembwe, vifijo na nderemo na shamra shamra zikishuhudiwa mjini Nakuru, haswa katika uwanja wa michezo wa Afraha. Victor Ogale, KTN News.